Mtazamaji wa Jambo TV, ni kutokea mkoani Mara wilayani Tarime. Hizi ni shamra shamra za wapenzi na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Tarime mji, ambapo Agosti 31 wamekutana katika ofisi yao ya makao makuu wilaya ya Tarime kwa ajili ya zoezi la kuwaapisha mawakala wa vituo 94 na kubakiza kituo kimoja cha magereza. Akiongoza zoezi hilo, mwenyekiti wa jimbo la Tarime mji Chadema ndugu Sauti Abdalla sambamba na katibu wake maarufu kwa jina la Pamba na viongozi mbalimbali wa Chadema ngazi ya jimbo wameelekea katika halmashauri ya mji wa Tarime kwa ajili ya kukabidhi majina ya mawakala hao.
Kwa hiyo tunategemea mawakala mtusaidie. Kwa wale ambao mnajua kwamba sio wakazi wa eneo husika, mtusaidie. Sawa eh? Jambo la pili, tunaandikisha, kuna wanaoandikishwa wapya. Kuna wale ambao 2020 hawakuwa na miaka 18 hawakuandikishwa. Lakini sasa hivi wanatakiwa kwenda kuandikishwa, si ndio? Tunaandikisha waliofunga miaka 18 na wale ambao watatimiza miaka 18 mwakani. Sawa eh? Tunawaandikisha hao wote.
Mwenyekiti wa jimbo la Tarime mjini Chadema. Nishukuru tu kwamba kwa siku ya leo tulikuwa na kazi ya kuapisha mawakala. Nishukuru vituo vyote 94 tumeapisha mawakala vizuri na kwa amani. Ni kituo kimoja peke yake cha magereza ambacho kimebakia, na kituo hicho tayari tume imekitolea maelekezo, kitakuwepo awamu ya pili. Nishukuru tu kata zote 8, kata ya Kenyamanyori, kata ya Ketare, kata ya Turwa, kata ya Nkende, kata ya Nyamisangura, Sabasaba, Bomani na kata ya Nyandoto, zote tumeapisha mawakala kwa ajili ya kuanza zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura kuanzia tarehe 4 ya mwezi wa 9. Nishukuru tu zoezi hili limekwenda vizuri na niwashukuru viongozi wa chama kwa namna ambavyo wamesimamia zoezi hili. Lakini nishukuru viongozi wote ambao tumeshirikiana nao wote kwa pamoja. Nishukuru maafisa waandikishaji kuanzia afisa mwandikishaji na wasaidizi wake wote. Kwa kweli zoezi limeenda vizuri katika kata zote, na hakika tukienda hivi tutakwenda vizuri na jambo halitaharibika. Nishukuru sana.